Ningependa tu kueleza kwamba tuko katika wiki zile za kuadhimisha siku za ukimwi duniani, na siku hii imetayarishwa na Umoja wa Mataifa kwa makusudi kwamba tuwe tunakumbushana kwamba bado maradhi ya ukimwi hayajesha duniani na Zanzibar, ingawa kwamba tumepata mafanikio makubwa sana katika mapambano dhidi ya ukimwi, na ndio maana bado tuko kwenye ukubwa wa maambukizo chini ya 1%, lakini kama vile tunavyojua kwamba bado mambo hatarishi bado tunayo na yametuzidia.
Nimesema kwamba tuko kwenye shamra shamra za kuelekea maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani ambayo itafanyika pale Jadida kitaifa ndani ya Zanzibar, itafanyika pale Jadida Wete. Jambo hili jamani, kama mwenyekiti wa bodi alivyotangulia kusema, ni jambo ambalo bado lipo, tusibweteke tukaona kwamba labda pengine hili jambo limetoweka. Niseme, kasema takwimu za Micheweni, lakini nataka niseme pia takwimu, siwezi kutaja moja kwa moja, lakini hizo takwimu ambazo zipo basi nawahakikishia kwamba zinaweza zikawa na ongezeko maradufu. Kwa nini niseme hivyo? Kwamba idadi ya watu ambao tunajitokeza kupima afya zetu si idadi ambayo inaenda sambamba na idadi ya watu ambayo ipo na ambayo inastahiki au tuna wajibu wa kupima. Kwa maana kwamba idadi tunayopima ni ndogo sana ukilinganisha na watu ambao wapo. Kwa hiyo ndio maana akasema tujitokeze kwa wingi ili kuweza kupima afya zetu, tuweze kujijua. Unapojua, unapopima unajua ukoje na unaweza itasaidia kuweza kujua nini cha kufanya. Kwa hiyo natoa wito kwamba tuendelee kuwa na huu utamaduni wa kupima ili kuweza kujua afya zetu, jambo ambalo litatusaidia sisi namna gani ya kuweza kuishi pale ambapo kama itakuwa tumeambukizwa, hatuja kuambukizwa, basi kwa kuisha, lakini tunaweza tukajua namna gani ya kuweza kuishi. Hili ni jambo la msingi sana, lakini zile taratibu nyingine zote ambazo tunaaswa na wataalamu katika kuelekea huko kupata maambukizo, jamani, tuziache. Serikali inatumia gharama kubwa jamani, katika suala zima la matibabu, katika suala zima la kupunguza hizo dawa za kuweza kupunguza huo ukali wa hilo jambo. Sasa tusifike pahala tukatia gharama hii wakati ambapo tunao uwezo wa kujikinga. Kwa hiyo la muhimu tujiepushe nalo au tujiepushe nazo ili kuweza kujikinga na hili jambo.